Mimi naitwa Edwin Rutageruka, balozi mteule, mkurugenzi mkuu wa TanTrade na mwenyeji wenu katika maonyesho haya ambayo ni 45, yameanza tarehe 28 mwezi Juni na yatamalizika tarehe 13 mwezi Julai 2021. Leo tumekutana hapa kwa lengo moja kubwa. Mahusiano ya NBC na TanTrade yameanza miaka mitatu iliyopita, huu ni mwaka wa 4. Mahusiano yetu yamekuwa ni ya kibiashara zaidi. NBC mnaijua ni benki ya kihistoria ya zamani sana. Kama mtatembelea banda lao pale mtaona hata gari ambayo iliendeshwa kwenye miaka ya 60 na kiongozi wao. Lakini NBC ni benki ambayo imekuwa na mkono wa serikali. Nadhani watu wengi walikuwa hawajui. Hata mimi mwanzoni nilikuwa nadhani kwamba ni sekta binafsi 100%, lakini kuna mkono wa serikali mle ndani. Kwa hiyo sisi tumekuwa nao na mahusiano haya katika kufanikisha maonesho haya ambayo tulianza kama partners, walikuwa wana sponsor, walikuwa ni official sponsors wa siku ya ufunguzi na siku ya kufunga, lakini tukaendelea hivyo hivyo katika mahusiano mpaka wakawa sasa ni main sponsors. Na main sponsor maana yake ni kwamba anachangia kipato kikubwa au mchango mkubwa katika kufanikisha maonesho. Business clinic ni kliniki ya kibiashara kama ilivyo zahanati au hospitali yoyote. Inaanza na kutambua ugonjwa mpaka kuweza kupata tiba. Kwa hiyo NBC wametutoa kimasomaso, wameweza kusponsor business clinics mbalimbali ambapo wafanyabiashara ambao wana matatizo ya kibiashara wamekuwa wanakwenda katika hilo eneo kutatua changamoto zao zinazojitokeza. Mathalan, kama shida yako ni masuala ya kodi, basi kodi unamkuta TRA pale. Kama ni masuala ya viwango unamkuta TBS pale. Kama ni masuala ya mazingira unamkuta NEMC pale. Kama ni masuala ya kibiashara, kujua bei katika soko la dunia, TanTrade yuko pale. Kwa hiyo taasisi zote za serikali na za sekta binafsi ambazo zinasaidia katika masuala ya biashara zimekuwa pale. NBC aliposikia lile wazo akaamua kutubeba na akawa na sisi tumeshakwenda wote Geita, maonesho ya dhahabu, Simiyu, maonesho ya Nane Nane, Pwani, maonesho ya wenye viwanda, Sido, Singida kwenye maonyesho ya wafanyabiashara na wenye viwanda wadogo. Lakini kitu cha msingi sana ni kwamba NBC mahusiano yetu yamekuwa sio ya short term, yani mahusiano ya muda mfupi, ni mahusiano ya muda mrefu. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba hii ndoa yetu imeiva na ni ndoa ya mke mmoja mume mmoja, tumeona kwamba ni bora sasa tutafute mahusiano mengine makubwa zaidi. Kwa hiyo wamekubali kwamba mwaka huu watatengeneza banda kubwa. Mojawapo ya mabanda makubwa linaitwa Sabasaba, ambayo liko ndani ya uwanja huu na lina square mita 1600. Banda hili limekuwa linavutia washiriki wa nje sana na limekuwa liko ni moja ya mabanda mazuri hata kwa kufanyia shughuli mbalimbali zinazofanyika ndani ya uwanja huu, ikiwemo mikutano mikubwa, mikutano ya kiserikali, mikutano ya kisiasa, harusi mbalimbali zinazofanyika humu ndani, lakini limekuwa lina changamoto ya kiwango. Sasa NBC baada ya kuwaomba na katika mahusiano yetu haya kwamba tulipandishe hadhi kwa upande wa Temeke liwe ni moja ya mabanda ambayo yana hadhi, maholi ya function yenye hadhi, lakini inakuwa ni multipurpose, yani inatumika kwa shughuli za maonesho, lakini na wakati huo kufanisha kwa shughuli zingine. Wakakubali katika hiyo ndoa yetu ambayo ni endelevu. Kwa hiyo wameamua kuwekeza fedha mle ndani, na sasa hivi ukiingia tumewaweka watu wa sekta ya madini. Nadhani mnafahamu kwamba kuna mtaa maalum wa madini kwa mara ya kwanza katika mwaka huu. Wale wafanya madini, wadau wa madini wadogo, wakati na wakubwa wako mle, lakini ukiingia unasikia ubaridi, kuna central cooling system na kuna maboresho mengine makubwa ambayo yamefanyika mle ndani. Kwa hiyo sasa tunapongelea mabanda ya kimataifa, lile ni moja ya banda ambalo tunaweza tukalinganisha na mabanda mengine yanayopatikana nje ya nchi, nchi za Asia huko China, Ulaya, Marekani na kwingine, lakini ni juhudi za NBC ambao ndio wameweka fedha yao humo ndani. Tutasaini mkataba leo, lakini utakuwa ni mkataba wa kipindi cha kati kutuwezesha miaka mitatu, kutuwezesha sisi tuweze kulitumia lile, lakini yeye atakuwa anapata kitu kinaitwa visibility, muonekano tu kwamba NBC anachangia ile faida anayoipata katika kuendeleza sekta ya biashara, sekta ya viwanda, sekta ya madini na sekta nyingine ambazo ataziendeleza katika kupitia hiyo. Lakini vile vile NBC Kuna ukumbi wa mkutano ambao unaitwa Rashidi Mfaume Kawawa. Huu ukumbi uko ndani ya uwanja huu na ni ukumbi mmoja maarufu sana kwa sababu katika miaka 45 ya maonesho haya umekuwa ndio unatumika kwa ajili ya ufunguzi na kufunga maonesho ya biashara ya kimataifa. NBC napo katika mahusiano endelevu amekubali kwamba anaufanyia ukarabati mkubwa, na sasa hivi mkienda pale mtakuta kuna ukarabati mkubwa unaendelea pale kusudi tarehe 5 tutakapokuwa kwenye sherehe za ufunguzi utumike kwa ajili ya ufunguzi. Tutakapokuwa kuna shughuli mbalimbali utumike kwa shughuli mbalimbali. Lakini kuna banda jingine ambalo linaitwa banda la Tanzania ambalo bidhaa za viwanda vya Tanzania kwa mwaka kama wa 6 imekuwa inatumika kwa ajili ya kazi hiyo ya kuonyesha tunaweza kwenye sekta ya viwanda. Sekta ya viwanda itatutoa kiuchumi. Kwa hiyo na lenyewe vile vile atalifanyia mkakati wake wa kulikarabati katika phase itakayofuata. Sasa leo tunaanza na phase ya kwanza kusudi siku ya tarehe 5 mtakapokuwa mnatembelea banda la madini, mkiona limependeza, msione vyaelea vyaundwa ni TanTrade na NBC. Ndio maana nikasema ni vizuri tukutane siku ya leo tuliongelee hili, waandishi wa habari mseme, mpige debe, mumshukuru NBC na mumuone kama mdau wetu sisi, kwa sababu mmekuwa mnatusapoti kwa muda mrefu, na sisi tunamshukuru sana NBC kwa hilo. Naamini kabisa tutaendelea kweli kushikamana na kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya nchi yetu kiuchumi kupitia sekta ya biashara na sekta ya viwanda ambayo sisi hasa ndio tunaipigia debe kwa nguvu kubwa.
Tatoa shukrani za dhati kwa TanTrade ambayo inaongozwa kwa weledi sana na ndugu yangu Balozi Mteule Edwin Rutageruka kwa kutupatia sisi NBC fursa hii adhimu sana ya kuingia mkataba huu wa makubaliano ama MOU wa ufadhili huu wa miaka mitatu. Mkataba huu kati ya TanTrade na NBC ni mfano wa ushirikiano kati ya sekta binafsi na mashirika ya umma, mfano ambao unasisitizwa sana na serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika mkataba huu ni maeneo manne hasa ambayo tutashughulika nayo: ukarabati wa ukumbi wa Sabasaba samani, ukarabati wa ukumbi wa sherehe ambao wengine mmezoea kuita the Dome. Tutashughulika vile vile na kuweka sanamu ya kumbukumbu ya marehemu Rais John Pombe Magufuli, lakini vile vile kuna ukumbi unaoitwa Kilimanjaro ambao nao utakarabatiwa. Katika fezi hii ya kwanza tunategemea kutumia shilingi za Kitanzania milioni 420, na baada ya hapo kutakuwepo na phase ya pili ambayo bado hatuna uhakika itagharimu kiasi gani, lakini kiujumla wake phase zote zitakapokamilika itakuwa imetumika zaidi ya shilingi milioni 420. Kwa upande wa biashara, NBC inayo furaha kuungana na TanTrade na kupata fursa ya kuwa benki rasmi katika maonesho haya ya 45 ya kimataifa ya Dar es Salaam kwa kipindi cha miaka mitatu. Maonesho haya ya kimataifa ya kibiashara ya Dar es Salaam ni maonesho makubwa zaidi hapa nchini na vile vile katika kanda yetu hii ya Afrika Mashariki. Hivyo uwepo wetu kama mshiriki katika maonesho haya Unatupa fursa ya kujitangaza, lakini vile vile kutoa huduma kwa wananchi watakaotutembelea katika maonesho haya na vile vile kwa wale watakaotuangalia kupitia vyombo vya habari. Kwa kumalizia, napenda kuchukua nafasi hii tena kumpongeza ndugu yangu Balozi Mteule Edwin Rutageruka kwa kuteuliwa kuwa balozi na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. NBC inashukuru sana kwa uongozi thabiti kwa kipindi chote ambacho tumeshirikiana wote. Shukrani hizi ziuendee vile vile uongozi wa TanTrade ulioshirikiana nawe kwa ufanisi sana ndani ya miaka hii mitatu inayokwisha, na tunategemea ushirikiano na uweledi huo huo katika miaka hii mitatu tunayoielekea hivi sasa.